أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وصحيها كلاما وأبينها حلالا وحراما، محكم البيان ظاهر البرهان محذوف من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني Allah. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salam.
Ewe ndugu mtizamaji, alhamdulillah, leo tumepatwa na neema ya hali ya juu kabisa kabisa. Leo Othman Michael Online TV imekusogezea mwanawachuoni mkubwa tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asli ya mwanachuoni ni tawadhu, na huyu ni sayyid almutawadhiina, na uwezo wa kujimakini. Kwa hivyo ni Sheikh Anwar Jongo, Sheikh kipenzi cha wengi, mlezi wetu ambaye ametulea takriban miaka 10 mpaka 20. Tumekuwa tunasikia nasaha zake. Ni mkongwe sana katika kazi hizi za da'wa. Ni wajibu vijana kama sisi tunaoamkia amkia katika da'wa kuwaheshimu sana na kuwatanguliza watu kama hawa, alimradi pia tupate nasaha zao, kwa sababu da'wa ina miiko yake. Mmoja alisema tatizo la mashekhe wa Tanzania, tunapata ushekhe mapema tukiwa bado ni wadogo. Lakini mimi nasema litakuwa si tatizo kama wale ambao wametutangulia tutafuata nasaha zao, na tukiwa mbele zao tukafunga masikio yao ili tukapata kujifunza. Wallahi ni jambo la kheri sana, lakini sikio halipiti kichwa. Tukijiona sisi tunajua kuliko wao, bila shaka ni kubebwa jua. Mwenyezi Mungu ashawachagua na ashawatanguliza, na sisi tunafuatia nyuma. Kwa hiyo mimi na wewe mtazamaji, inshallah khair, maana fursa adhima, tuna chansi, fursa dhahabia, nafasi ya dhahabu kabisa. Sote tukae kimya, tumkaribishe Sheikh Anwar Jongo. Ni shekhe ambaye ana wapenzi wengi sana, na hii ni alama ya mtu mwema, ni alama yeye kupendwa na Allah na malaika, ndio maana watu wanampenda. Tusikie nasaha zake, na tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama atatupa nasaha za Ramadhani fabiha wa naama, na kama atatupa za nje ya Ramadhani pia tutapokea, kwa sababu miezi mingi pia tunaishi nje ya Ramadhani. Inshallah nisichukue nafasi kwa sababu mbele ya ulama, tufunge midomo yetu, tufungue masikio yetu. Sheikh Anwari, karibu sana, uzungumze na Waislamu kote duniani inshallah khairi. Hatujaweza kuona cha kukupa ukakirimika kwetu sisi, ila tumeona tukupe fursa ya online yetu hii, kwa sababu inatazamwa na Waislamu wengi na inafanya vizuri na kuwaonesha, kuwaletea vitu vizuri miongoni mwa walezi kama wewe. Kwa hiyo shekhe wetu, baba yetu, kaka yetu, falyatafaddal mashkuran wa mahjura.
Shukran. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza nitumie fursa hii adhimu sana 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 kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwafikisha kufika hapa katika hadhara yako ndugu yangu Sheikh Othman Michael.
Ndio.
Huu si kwa ujanja wangu wala si kwa busara na nguvu nilizonazo, isipokuwa kwa mahaba yake Subhanahu.
Mashallah.
Ni zaidi ya miezi tunazungumza kuja kukaa majlisi hii tukufu, lakini Mungu hakuwafikisha ila leo.
Naam. Alhamdulillah.
Hii ni ishara kwamba juu ya maafikiano haya basi Mungu ametaka liwepo jambo siku hii ya leo.
Alhamdulillah.
La pili ni ziada ya rehma na amani kwa bwana letu Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini vile vile nisiwe mchoyo wa fadhila Kukupongeza juu ya hili.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu akuzidishie, akupe umri mrefu, uzidi kuwanufaisha umma na umma kwa haya unayoyatenda.
Amin. Amin ya Rabb.
La tatu, nisiwachoshe watazamaji, kama ulivyosema Sheikh, licha ya kuwa siku nyingi tulikuwa tukutanwe, Mungu ametaka tukutanwe ndani ya siku hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi ni bora kuiongelea Ramadhani lau kwa uchache, ama kuiongelea swaumu kwa uchache. Na mimi leo nitakuwa muongeaji niliyo tofauti sana labda na wazungumzaji wenzangu waliopata kutangulia katika hadharati mbalimbali za mwezi huu, mwezi wenye sharafu. Lengo na makusudio mu'min ni kujengwa. Aliyeileta swaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu ameonyesha ishara ya upole wa hali ya juu ndani ya maisha yetu sisi waumini katika kauli zake za swaumu, upole na huruma na mapenzi kwetu. Kabla hatujafika huko, ili kujenga ni lazima tuvunje jengo lililojengwa ambalo ndani yake kuna udhaifu, alafu tujenge jengo lililo bora ambalo litakuwa madhubuti. Hata ukiripea basi unajua msingi ulio sahihi, na hata ukipiga rangi umepiga juu ya ukuta ulionyoka. Na ninapovunja sivunji kwa makusudi kwamba nivunje ili niyaharibu, navunja ili nipate kujenga jengo bora. Ni nini Ramadhani? Tumezoea kuita mwezi mtukufu, lakini Ramadhani sio katika miezi mitukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Navunja yale ambayo tumejengwa wengi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani sio mwezi mtukufu na haiwezi kuwa tukufu Ramadhani mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini imekuwa tukufu? Ndio litakuwa kuwa jengo bora zaidi. Kwa nini imepata sharafu, yani imetushughulisha hivi kuliko miezi mitukufu ya Mwenyezi Mungu? Miezi mitukufu ipo, Mungu ameitaja katika sura ya 9, Surati Tauba. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurumun, hakika idadi ya miezi kwa mwaka mmoja ni miezi 12 ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, na idadi hiyo ameiweka Allah, anasema toka siku alipoiumba mbingu na ardhi. Akatuongezea minha arba'atu hurumun, ndani ya hiyo miezi 12 iko miezi minne mitukufu mno kuliko yote. Kwa nini imekuwa mitukufu? Yeye subhana anazo sababu. Katika hii miezi minne ambayo ametusisitiza, minha arba'atu hurumun, ndani ya hiyo miezi 12 imo minne mitukufu. Ramadhani haimo, na hili tunafahamu, na kama ufahamu fahamu hivyo. Miezi mitatu mitukufu imefuatana, na si mzungu aliweka idadi ya miezi kwa mwaka kuwa 12, ni Allah akasema iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Ila mzungu ana majina yake kwa miezi, Mwarabu ana majina yake kwa miezi, na sisi Waswahili vile vile tuna majina yetu kwa miezi. Kukamilisha 12, mzungu ana January, February, March, April, May, June, July, Agosti, September, Oktoba, November, December. Sisi Waswahili licha ya kuwa Waarabu wana miezi yao, na sisi tuna yetu, na Wachina wana miezi yao. Sisi kukamilisha mwaka tuna mifungo.
Januari ya mzungu, yani mwezi wa kwanza wa mzungu, sio mwezi wa kwanza wa Mswahili, na mwezi wa kwanza wa Mswahili sio mwezi wa kwanza wa Mwarabu. Sisi tuna mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano, mfungo sita, mfungo saba, mfungo nane, mfungo tisa, mfungo 10, mfungo 11 na mfungo 12 ambao ndo tunamaliza mwaka katika Ramadhani. Hii ni ilmu iliwekwa na wanawachuoni wa Kiswahili katika mwaka, tujua idadi. Mfungo mosi mpaka tukifika pale mwezi wa 10 huwa tunapiga end break, tunasema ile nini, mwezi wa 11 Shaabani, Ramadhani, ama sivyo? Lakini ndio ile ile mifungo. Na miezi hii imewekwa na Allah, hajaweka mzungu na Mwarabu naye na hivyo hivyo. Januari yetu sisi ni mwezi wa 4 wa Januari yetu sisi, Januari ya Waarabu ni mwezi wa 4 wetu sisi Waswahili. Muharram, umefahamu eh?
Naam.
Ndio Januari yao wenzetu, yani ndio mwezi wao wa kwanza. Sisi kwetu
Ni mwezi mosi.
kitu kama hivyo, na hivyo hivyo Waswahili. Lakini ndani ya hiyo iko minne mitukufu. Hii minne mitukufu sisi Waswahili tunaiita kwa mfululizo mitatu kwa iliyofuatana. Tuna mfungo pili Dhulqaada, Tuna mfungo tatu, tuna mfungo nne. Hii miezi mitatu ni mitukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Aliposema minha arba'atu hurum, mbingu na ardhi, siku hiyo aliteua ndani ya mwaka miezi 12 minne mitukufu kuliko yote. Mitatu ndio hii inafuatana. Wanne ni mwezi wa Rajab ambao sisi ni mwezi wa 10 kwetu.
Naam.
Sasa tukirudi tena katika hali hii, Mungu anaiadhimisha miezi minne kuliko miezi yote. Kuna maneno katumia pale kutukulia, kuna neno moja akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya hiyo miezi mitukufu nafsi zenu. Kuna neno moja lingine huko katumia dhalika dinul qayyim, hii ndio dini yenye nguvu. Hii miezi minne ni miezi ya kujaliwa zaidi kwa waumini. Sisi tuko mbali nayo, hatufundishwi. Kuna mengi ya kufundishwa aliyopeleka hapo. Ramadhani haimo katika hiyo idadi, minha arba'atu hurum, mpaka Mungu aliposema mwisho wa qatilu mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa, mpaka anamaliza waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, eleweni hakika ya Mwenyezi Mungu yu pamoja na wacha Mungu. Allah amemaliza hivi.
Mashallah.
Sasa kwa nini Ramadhani, kwa nini inatupa taabu mno kuliko hii miezi iliyotajwa na Mwenyezi Mungu? Si swaumu. Swaumu ipo tu, hata katika mwezi usiokuwa Ramadhani mtu anaweza kufunga. Sheikh Othman,
Naam.
kule kujizuilia kula na kunywa na kuingilia toka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua unaweza kufanya katika mwezi wowote. Kuna jambo lililoifanya Ramadhani iwe tukufu, na hili ndio ambalo sisi tumeghafilika nalo Waislamu, na hapa ndo nitaishi kwa huruma kubwa kwa ajili ya jambo hilo. Ndio sisi tumeambiwa tufunge, na ndio Ramadhani ikawa hii na hii sharafu. Kwa huruma Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Tazama maneno ya Mungu yalivyokuwa yana huruma kubwa kwetu sisi waumini. Enyi ambao kwamba mlioamini, mmefaradhishwa juu yenu kufunga. Mungu anatumia lugha kana kwamba aliyesema si yeye, ama kuna naibu mwingine amezungumza kauli hii. Hapana, msemaji Mungu angeweza kusema katabtu alaykumus siyam, nimefaradhishwa mfunge. Lugha ya kijeshi tu. Kutiba alaykumus siyam, haya huruma kwa wale anaowaambia, Mmefaradhishwa kama vile dokta anapokuambia imeonekanwa hapa wewe maradhi yako kwamba ni una typhoid, sio nimeona. Lugha ya huruma kwa mgonjwa, lugha ya huruma kwa waumini. Lakini kwa kuongeza huruma yake Mungu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, si peke yenu mliofunga, kama walivyofaradhishwa wenzenu waliotangulia kabla yenu. Isije mkaona nyie peke yenu ndio mmeambiwa mfunge, sijawaonea. Makusudi haswa la'allakum tattaqun, ndo kule wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Huku anamaliza la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, mpate kuwa wacha Mungu. Ndani ya swaumu kuna chuo, university kubwa mno ya ucha Mungu kuliko mahala popote katika sisi ibada zetu tunazozifanya.
Allah.
Chuo kinatoka wapi? Ni vile chakula chako cha halali alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu umetafuta kwa nguvu akakuruhusu ule, ukajizuia kula kwa ajili ya kumuogopa yeye. Ungeweza kujichimbia ndani chumbani ukala ukafuta midomo, then ukatoka katika umma, alafu ukawa wewe wa kwanza kulia swaumu saa 4 asubuhi, namna ambaye angejua wewe hujafunga. Ni nini kinachokufanya ushindwe kuongopa? Unajua yupo mwenye hii somo anajua namuongopea, siwaongopei hao. Takwa hiyo. Mkeo halali anageuka kuwa haramu mchana wa Ramadhani, na wengi ndoa zao zinakuwa mbichi mbichi kabisa, wengine ndo wanakuwa mfungo nani Shaabani ndo kafuka mwezi wa mwisho. Watu mwezi 29 Shaabani mtu anaoa, mke anakuwa mtamu kabisa shekhe. Mchana wa Ramadhani mwanamke anapita mbele yake bado hajamzoea, na mke usipomzoea ama mume mwanamke ambaye hajamzoea pia, wanatamaniana mchana, lakini hakuna anayemgusa mwenzie. Nini kinachokufanya msigusane? Yuko mwenye hii siku hataki sisi tugusane ukiwa jua linawaka.
Allah.
La'allakum tattaqun, pate kuwa wacha Mungu. Katika hali hiyo hiyo basi irejeshe katika maisha ya kawaida. Ikiwa mkeo wa halali ulishindwa kumgusa, unawezaje kumgusa mwanamke ambaye si halali yako katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani? Unawezaje chakula chako cha halali ukukugusa mwezi wa Ramadhani? Unawezaje kugusa chakula cha chumo cha haramu katika mwezi usiokuwa Ramadhani? Ndo la'allakum tattaqun. Ucha Mungu ndio jambo alilozingatia Mungu katika somo, lakini kubwa ayyaman ma'dudat. Mungu alikuwa hana haja ya kutuambia maneno haya. Huruma, asistushe nafsi zetu katika ugumu wa masiku haya. Ayyaman ma'dudat ni masiku yenye kuhesabika, masiku machache. Siyakwambieni mfunge mwezi mzima, lakini man kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yoyote atakayekuwa mgonjwa miongoni mwenu, huruma ya Mungu inaendelea, au yuko safarini, basi asifunge nikaona kama nimemkalifisha na kumpa adhabu mtu wa safari wala mtu aliye mgonjwa. Fa'iddatun min ayamin ukhra, afidie siku atakazopona maradhi yake ama siku atakapofika safari zake. Hizi ni huruma za la ilaha illa Allah. Lakini tutoke huko, amekwenda mbali Mungu, ndipo tulipotaka turuke hii aya, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, uongofu kwa watu wa bayinati min alhuda wal furqan, na upambanuzi kutokana na uongofu, na yenye kutenganisha kati ya haki na batili, halali na haramu.
Kwa sababu hiyo Mungu anasema faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yeyote atakayekutwa na mwezi afunge. Kwa sababu gani? Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Quran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an.
Mashaallah.
Sababu ni hiyo. Tazame Mwenyezi Mungu alivyokuwa ametugawanyisha. Sasa tuitambue Ramadhani hapo, na hapo ndio kwenye utukufu wa Ramadhani. Baada ya kubomoa, kwa nini Ramadhani imeshika sharafu na haimo katika miezi mitukufu ya Allah? Sharafu imepataje Ramadhani? Kwa sababu ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah. Alhamdulillah.
Katika aya hii pia bado Mungu anaonesha huruma. Huruma haina haja ya kuisoma yote, lakini miongoni mwa zile huruma yake aliposema yoyote atakayekuwa mgonjwa miongoni mwenu karudia asifunge mpaka apone, na aliye safarini asifunge mpaka afike safari yake. Huruma imezidi, yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr walitukmilu al-idda. Anakutakieni Mungu wepesi, Mungu akutakieni uzito, timizeni idadi. Lakini aya nyingine baada hii Mungu anamwambia bwana letu Mtume Muhammad, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mara nyingi Mwenyezi Mungu aya nyingi akitanguliza kauli hii umwambia Mtume kul, sema wa idha sa'alaka ibadi anni, alafu anaongezea pale maneno yake waambie. Lakini hapa Mungu hakutaka kusema sema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni, kajibu kabla hakutaka hamjibie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huruma, wakikuuliza waja wangu wakiwa ndani ya hali hiyo ya swaumu na unyenyekevu katika mwezi ulioshuka Qur'ani, waambie mimi niko karibu sana nao. Kwa sababu ya hali hiyo na utukufu niliyoipa Qur'ani, ujibu da'wata dai idha da'ani, najibu dua za ya muombaji pale anaponiomba, basi waniitike na waniamini ili wapate kuongoka. Lakini sio msingi sana wa pale nilipotaka kuishi, hasa ingawa huruma inaendelea inaendelea na inaendelea mpaka ilifikia hatua Al-Maula Jalla wa Ala watu wanapata tabu, tumefunga Ramadhani usiku wake zetu vipi vipi? Ile huruma akaiendeleza Mwenyezi Mungu. Wa hilla lakum lailata siyam rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Allah.
Huruma tu ile ile tuliyozungumza kabla, sio sio tunapotaka mmehalalishiwa kwenu na nanyi ni mavazi kwao. Hii ni huruma. Mtu anafuturu anamaliza, lakini anajiona bado ana wasiwasi mpaka Mungu akatoa ile idhni kwamba sasa mnaendelea tena na mambo mengine yote yaliyokuwa nimeyazuia mchana, endeleeni nayo usiku. Lakini turudi, Qur'ani ndio msingi wa Ramadhani. Ramadhani ndio Qur'ani. Zimebaki siku mbili kwa tatu ili tuifike kumi la mwisho ambao ndio Ramadhani yenyewe. Mtume tunaambiwa ashadda mizar, alikuwa akifunga kibwebwe. Hiyo ndo Ramadhani. Ndani ya hiyo kumi ya mwisho ndo kuna Ramadhani. Ramadhani bila ya Qur'ani haiwi Ramadhani na wala haipati sharafu inayotusumbua. Msikilize Mwenyezi Mungu, inna anzalnahu fi lailatil qadr, haka sisi tumeteremsha Qur'ani ndani ya usiku wa cheo.
Mashallah.
Wama adraka ma lailatul qadr, ni kitu gani kitakachokujuza upi usiku wa cheo? Lailatul Qadr, usiku wa cheo, khairum min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Kila kitendo cha huo usiku iliyoteremka Qur'ani kuwa bora kuliko miezi 1000. Ndio maana Ramadhani ina take advantage ile miezi minne, ina take over.
Allah.
Spidi ya Ramadhani inakwenda kasi, inaikata miezi minne bisababi al-Qur'an. Mwenyewe anasema waja'alna kulla shay'in sabab, sababu ndio hiyo tu. Sheikh Othman, wewe unafahamu, wewe ni alimu mkubwa. Mungu anaongeza katika yale kutuonesha uzito wa hili ambalo tunalizungumza la Qur'ani. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ndani ya huo usiku ambao Qur'ani iliteremka jumla moja katika marhala mbili baina ya Baitul Izz na Lauhi Mahfudh, alafu ikatoka katika kituo cha pili kuja kwa Mtume Muhammad kwa matukio kwa muda wa miaka 23.
Sallallahu
Mungu anasema tanazzalu malaikatu waruhu fiha, ndani ya huo usiku wanashuka mamilioni ya malaika na Roho Mtakatifu wanashuka.
Jibril.
Jibril, Mungu Jibril anamwita Roho, kama asemavyo kule, wa ayatnahu bi ruhil qudus, tulimnyanyua Masihi kwa Roho Mtakatifu akiongea na watu akiwa mdogo. Jibril ruhun amin ashuka. Mungu anakusudia ile tanazzalu malaikatu waruhu fiha, ushuka malaika na roho anashuka. Mamilioni ya malaika yatashuka. Wakati wewe unashughulishwa na kuwa ulikuwa unatazama mwezi 29 mwezi mbinguni ya shak ya Shaabani, hapa sivyo bwana, unatazama mbinguni, unapopia kuutazama mwezi mbinguni, wakati unashughulishwa na hilo, kuna watu wanatazama ugeni unaokuja siku hiyo. Macho yanakuwa mawili, kuna macho ya wale wanaotazama mbinguni wakaona mwezi ule. Bahati mbaya ni kuchekesha Sheikh Othman, siku moja kwa tunaangalia mwezi, mimi sikuona, akauona teja. Nilipata shida sana siku hiyo. Kila nikitazama naambia Sheikh, wewe unajua nini? Akanitia madhambini, ananiambia unajua ni mashehe mna mambo mengi sana, ndio maana hamuoni vitu vitukufu. Itabidi nikaze macho kuangalia. Kaambia angalia ile kuti la kwanza la pili lililonyoka katikati utauona. Nikakaza macho bahati na mimi nikauona, kama kweli nimeuona ule. Kwa bahati nikaingia mfukoni nikampa shilingi 2000 kwa kunionyesha mwezi. Hatua tatu baadaye akaniita, shehe njoo. Nikarudi akamwambia na mwingine ule. Sasa alikuwa anataka 4000. Nikamwambia shekhe, si ndio ule? Akamwambia unakosea, nyinyi ndio mama mashehe muone vitu vikubwa. Sasa wakati unatazama mwezi mbinguni ili ufunge, kuna watu wanafikiria ugeni unaoshuka wa mamilioni ya malaika na Roho Mtakatifu wajae katika kumi la mwisho wa Ramadhani.
Teja huyo.
Hawa ndio waliotaka Mungu, sio waliotazama mwezi kuangalia mbinguni kawaida. Tulitazama tukauona, ni wepesi kuuona, lakini kuona leo ndio siku wameshuka na ushapewa guarantee kwamba watashuka katika kumi, unalala vipi ndani katika kumi la mwisho kama hili? Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Wezi wakutwa la ilaha illallah, la ilaha illallah, unaandikiwa umefanya zaidi ya miaka 1000, umempwekesha Mwenyezi Mungu miaka 1000. Lakini roho naye anashuka. Hapa kidogo Othman, kwa habari za mwezi tunasema yanahitajika mambo ya kiucha Mungu zaidi. Habari za ujio wa hao mabwana, fikra iwe kubwa ndo tafakari. Akamsema unaweza kusema mwezi ulikuwa kauona fulani fulani hajauona. Soma historia moja ya Mmoja katika wanawachuoni Hasan bin Amir Shirazi rahimahullah, katika Iqdul Aqyani ila al-Mawlid Jilani, ana maneno mle ameyazungumza maarufu ya Sayyid Abdul Qadir Jailani, anasema bidayatu amri mala al-fadha wasawmi fi mahdi kana bishurati, yani mwanzo wa jambo langu mie Sayyid Abdul Qadir Jailani Alhambali anasema mwanzo wa jambo langu mie ni kuja watu nyumbani na kufunga kwangu wakati nikiwa na umri wa siku moja ndio maarufu wa maisha yangu.
Allah.
Kuna vitu viwili, kuna kitu cha moyo na kitu cha macho. Sayyid Abdul Qadir Jailani kafunga Ramadhani ana umri wa siku moja, aliangalia mwezi. Ni jambo ambalo halina muhali wowote, na ndivyo historia Sayyid Abdul Qadir Jailani Alhambali qaddasallahu sirrahu alaziz. Mwezi kazaliwa mwaka 470 Hijiria, mwezi 29 Shaabani, siku ambayo watu wanatazama mwezi mbinguni. Asubuhi mama yake anampa chuchu anyonye ya maziwa, akazila, akakataa kunyonya ile chuchu, hakunyonya mchana kutwa mpaka Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alfajiri ilipotimu, yani magharibi ilipotimu, watu wanafuturu na yeye analia kwa kutaka kunyonya. Mama yake akigusa hivi ananyonya, kafuturu, na hakuacha kufunga mpaka siku alipokufa. Ye mwenyewe aliulizwa, unajisifu nini kwa karama alizokupamba nazo Mungu? Akasema sina kubwa zaidi ya kwamba mimi najisifu karama ile ya utotoni. Umaarufu wangu mie sio kwa kupanda simba kwenda sokoni. Mnavyoona anakuja sokoni na simba naemea mazao na mpanda na nirudisha nyumbani. Hii sio karama. Jambo kubwa ambalo Mungu alinipamba nalo ni kufunga kwangu wakati nina siku moja duniani.
Allah.
Kuna vitu vinahitaji moyo na macho. Kwa Mungu anasema man kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Sadaqallahu alazim. Katika aya sura 17. Yoyote aliye kipofu hapa duniani tutamfufua kipofu siku ya kiyama, alafu tutampotosha njia. Mungu kamaliza maneno, hamaanishi kwamba vipofu atawapeleka motoni. Othman, maana halisi kipofu wa moyo, wewe kama hujui kumi lijalo ni zito kuliko chochote katika maisha yako, bado hujaiona Ramadhani.
Allah.
Moyo wako haujajua hilo, umepofuka. Na kipofu aambiwi akaelewa. Na sisi tuna nyimbo tunasema, muache alo kipofu sijisumbue haoni, muache alo kipofu usijisumbue haoni, pendo letu ni la dhati kwa tumwa wetu amini, alipungui katiti ila uzidi nyoyoni, naye tumwa atuachi inshallah mpaka peponi.
Allah.
Yeyote kipofu hapa duniani usimwambie ona, asiyeona moyoni mwake kwamba Ramadhani ndio na hiyo ijayo, basi hajaiona Ramadhani. Asiyejua Ramadhani ni Qur'ani hawezi kuona Ramadhani. Wanashuka malaika na roho wanashuka. Tumalize darsa letu, roho. Kwani Mungu kamtenga? Mungu anamsimulia roho katika sura ya 53, Surat An-Najm, katika kisa cha Mi'raj. Mtume alipoenda safari, safari maarufu, mimi hupenda kutumia mashairi. Tunaimbaga tumswalieni wetu Kurashia, aliyepandishwa mbinguni kakwea, kamuona Mola pasina pazia. Usiku mmoja alishika njia, kuna mbingu saba alizipitia. Asubuhi bado Akatujilia nazo swala tano ametuletea. Mkasa maarufu wa Miraj. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa ila akhir alaya. Hiyo ni Isra. Miraji anaisimulia sura ya 53, lakini mwanzo tu anaanza kusimulia mkasa Miraji. Mwenyezi Mungu, ninapotaka mimi ni mahala pa roho. Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma za laqad raa min ayati rabbih al-kubra. Maneno mengi tufunge hapo tuseme inshallah. Tutazame ajaye ni nani na kwa nini anakuja, ndio utaelewa. Alimuona kwa mara nyingine Muhammad Jibril. Baada ya Mungu kuwauliza afatumaruna wala ma yara, mwabishana naye juu ya yale aliyoyaona. Muhammad ameona mengi, lakini mmoja katika aliwaonyesha, alimuona Jibrili kwa mara nyingine. Huyo anayeshuka katika kumi la mwisho anakuja si kwa sababu sisi tumefunga, sio kwa sababu sisi tumeshinda na njaa, wengine twashinda, wengine twafunga. Anakuja kwa sababu sisi tumeipokea Qur'ani. Anakuja kuadhimisha ujio wa Qur'ani duniani, kama ambavyo sisi leo tuna sikukuu zetu. Tuna sikukuu, juzi tu hapa tulicheza sikukuu ya Jamhuri ya Muungano, kuna sikukuu ya Tanganyika ya uhuru wa Tanganyika, kuna sikukuu uhuru wa Kenya. Sasa kama hivyo hivyo ndivyo basi, ipo sikukuu ya ujio wa Qur'ani duniani, maadhimisho yake tanazzalu malaikatu waruhu fiha, ushushwa mamilioni ya malaika duniani na Roho Mtakatifu anashuka. Mungu anasema Muhammad alimuona roho kwa mara nyingine, sio ile aliyozoea kumuona, ndo katoka naye duniani akaenda naye mpaka Yerusalemu, akachana naye mbingu. Lakini ghafla alipofika Mkunazini, kuna mti sallallahu alaihi wasallam, kuna mti unaitwa Mkunazi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walipofika Mkunazini ndo alipomuona mie nani, alimuonyesha mimi ni nani. Mtume anasema jani moja la huu mti lina uwezo wa kufunika viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu duniani.
La ilaha illallah.
Anasema anakwenda aliyepanda farasi chini ya kivuli cha mti mwendo wa miaka 70 na akati kivuli chake, ndo akasimama pale mtini.
Allah.
Mtume atumakilishia sisi kwamba kama nilivyomuona mie roho alivyojikunjua, angesimama baina ya mbingu na ardhi, basi kichwa chake kingegusa juu ya mbingu ya saba, miguu yake ingegusa chini ya ardhi ya saba. Ana mbawa 600, kila moja sadda ufuqi, imeenea pembe na pembe. Katika zile mbawa 600 alizoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vinadondoka vitu vya thamani lati la ya'lamu ila Allah, ambayo siri yake anajua Subhana.
Allah.
Na katika hadithi nyingine ambayo haipo katika maneno haya ya Mtume, si hakusema yeye kwa maana ya kwa kisa hiki, lakini hadithi kudusi katika hadithi ya mwenye Mtume kwamba tone moja la jasho linalotoka kwenye ule ubawa wake Jibril likidondoka ardhini, anaumbwa malaika mpya pale pale wa Mwenyezi Mungu.
Allah.
Hakusimulia kwa wakati alipokuwa anawasimulia mikasa hii maswahaba, lakini amesimulia mahala pengine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka alisimulia habari za huko alikokwenda, mpaka Abubakari aliwahi kuwa mahala akamuuliza nahala naama, alipokuwa anahadithia habari za peponi akamwambia Mtume, tutakula hivyo vyote tutakula sisi wote na sisi tutakuwepo, au utakula peke yako tu? Si mkasa kwa tunataka kwenda huko, lakini tusimulie roho namna alivyo. Angekunjuka kati ya mbingu na ardhi, miguu yake ingegusa chini ya ardhi ya saba, kichwa chake juu ya mbingu ya saba. Ana 600 mbawa mbili, anaweza kufunika dunia. Kiumbe huyu anakuja mwezi wa Ramadhani, anakuja siku ambayo inna anzalnahu fi lailatil qadr, sisi tumeteremsha Qur'an usiku wa cheo. Hiyo siku ndo anakuja kuadhimisha utukufu wa ile siku. Sio tuelewe kwamba sio mchana kuana, hapana, ni usiku tu, lailatul qadr, usiku wa cheo, na sio usiku mzima, ni sehemu tu ya usiku.
Ndio ilifanyika hii safari ya kutoka marhala moja kuja marhala nyingine. Qur'an tukufu hiki kiusiku hiki kimeifanya Qur'an kuwa khairum min alfi shahr, bora kuliko miezi 1000. Umefahamu Sheikh? Kwa hiyo mimi na wewe tuelewe Ramadhani ni kausiku haka, ni kasehemu tu cha usiku. Safari ya kuitoa safari kituo kimoja kuja kituo chingine. Qur'an tukufu ya Allah imeibeba Qur'ani kuwa Ramadhani kuwa bora kuliko miezi 1000. Sio kama miezi 1000. Mungu hakufanya tashbihi, kasema kuliko miezi 1000. Kwa hiyo inaweza kuwa kuliko miezi 8,000, kuliko miezi 1000. Unalalaje ndani ya usiku mtukufu kama huo? Na Mtume amekwambia usiku huu Allah amemfichia siri yake, lakini humo ndani ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allah.
Wewe unafadhaikaje kulala? Lakini huko mbali hii Qur'ani iliyoishughulisha Ramadhani, hii Qur'ani iliyopa utukufu Ramadhani, hii Qur'ani iliyoifanya Ramadhani kuliko kuwa bora kuliko miezi 1000, wewe unaichukulia pati ya ngapi katika yako maisha? Tazama unavyoishi na mwanao tu unapomsomesha sekula na unapomsomesha Qur'ani, namna unavyomwandaa asubuhi kumpeleka shuleni akasoma academy za English medium na mambo mengine, alafu tazama unapompeleka madrasa kwa Mwalimu Juma. Unauelewa huu usiku, unaielewa uzito wa hiki kitabu na namna ilivyofanya, au unajua umuhimu wa Ramadhani ambayo imebebwa na ujio wa hiki kitabu? Ukiweka hapo maxima la maxi, unajikuta kwamba uko nyuma ya katika kuelewa Ramadhani. Maana ya madarasa lote hili, Ramadhani imeshughulishwa na Qur'ani, na wanaokuja pamoja na roho tuliyomtaja anashughulishwa, wanakuja kwa sababu ya Qur'ani, si kwa sababu ya sisi tumefunga. Yoyote atakayebeza Qur'ani bado hajajua Ramadhani, na sisi tuna magumu maisha kwa sababu tumeibeza. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mambo mengi kichwani, tukitaka kuyasema kwa pamoja kwa pamoja unaona tabu, lakini yoyote apuuzae hii Qur'ani, first of all nitampa maisha, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, lakini vile vile tutamfufua mtu huyo siku ya kiyama ni kipofu waone. Ndio yule kipofu tuliosema kule asiyeiona Ramadhani. Mungu anasema asiyeithamini Qur'ani basi ajue siku ya kiyama atafufuliwa kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Alafu aseme Mola wangu, kwa nini umenifufua kipofu wakati mimi duniani nilikuwa naona? Jibu litakujaje? Kadhalika tatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Namna hiyo hiyo zilikujia aya zetu ukazisahau na kuzipuuza, utukufu wa aya zetu kuzipa daraja, na sisi leo tunakusahau. Ila akhir aya. Lakini mambo mengi tunaweza kuyazungumza. Ufupi ni kwamba kama hujaipa sharafu Qur'ani aliyoileta anaisharafisha. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau tungaliteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, basi ungeliuona mlima unanyenyekea. Alafu haya maneno yaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unyenyekevu wenyewe ungelikuwa unakatika. Jabal kama Kilimanjaro ingekuwa linaangamia kwa kukatika vipande vipande kutokana na kumwogopa Mungu. Wa tilka lamthalu nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Na hii ni mifano tunawapigia watu wapate kutafakari ukubwa wa Qur'ani. Ramadhani inaondoka, Qur'ani inaishi. Siku zote tunayo, lakini sisi hatuishi kama inavyotakiwa tuishi nayo. Tunaipangusa mavumbi mwezi wa Ramadhani na kuifanyia mashindano, lakini baada ya hapo itakula na vumbi mpaka mwakani Ramadhani. Sisi tuliko nyuma katika kuifahamu Ramadhani, kwa sababu kilicholetewa Ramadhani kuwa sharafu ni hicho. Leo kila mmoja anashughulishwa na kumfundisha mtoto wake sekula na nini na nini. Mtoto hataki kusoma vizuri. Mimi nishashuhudia Sheikh Othman mambo ya vichekesho. Mtoto anaambiwa na mama, mtoto anasoma Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtoto anambia mama, wa Juma, nataka ninunulie chumvi.
Kutwa unasoma Qur'an, utakuja kufuga majini wewe. Mtoto huyu anaambiwa ni mu'min. Baba mtu anasupport pembeni sana. Basi mtoto yule yule akae nyumba ya pili, baba mtu alafu amsikie mtoto uko nyumba ya tatu au nyuma ya ukuta. Man are the protectors and maintainers of the women because God has given one more strength than Allah. Utasikia mtoto mwanangu amesoma mwaka huu. Uithamini ambayo itakuokoa wewe na mwanao siku ya Kiyama. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in yawma idhin sha'nu yughni. Mambo mengi, lakini hiyo unayoithamini leo ndio itakufanya umkimbie mtoto wako. Allah, huyu baba yangu mie alinisomesha mpaka nikafika chuo kikuu, nikawa meneja wa kiwanda cha bia. Profesa Malao alikuwa mkemia wa kupima bia pale breweries, anapima watu wapate kunywa vizuri. Utakuja kumjibu nini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu? Allah, huyu baba yangu mie alinisomesha mpaka nikawa fisadi. Siku zote tunasikia lugha ni kutumbuana tu. Sijai kusikia Sheikh katumbuliwa, kapata sana laki laki, unamtumbua kitu gani? Sisemi msisomeshe, kusomesha pamoja ili mtoto apate kujua hili la kheri la shari. Usimtupe, usimweke mbali, asije kuwa kihoja katika maisha yako na maisha ya akhera. Naona watoto wanakuwa walevi wasomi, watoto wanakuwa wazinifu wasomi, watoto wanakuwa, mtu anakuwa hana hofu ya Mungu, anakuwa na cheo kikubwa, anaomola mamilioni ya fedha kwa sababu hana anayemuona kalam na yeye na hakuna kwa kusoma kwake. Lakini akisema mimi nikiweka kalamu hapa, yuko ananiona Allah, ipo siku nitauliza. Hamna anaiba. Tunaona mawaziri kadhaa hawaibi, iliyobakia fitna tu kwa sababu ya takwa. Lakini kuna mtu mpeleo tu mamlaka ya yani mamlaka ya daladala tu, kila daladala achukue shilingi 100 anaiba saa hiyo hiyo, kwa sababu hana hofu na Mwenyezi Mungu. Sasa ili tuandae watoto wetu vema, na siku chache wanakufa wafalme, wanakufa viongozi, wanakufa matajiri, wanakufa mashekhe wanawachuoni, wanakufa manabii. Mimi na wewe tunasafiri wewe. Yeyote aliyozaliwa na mwanamke lazima atakufa. Yeyote atakayekufa lazima atafufuliwa. Yeyote atakayefufuliwa lazima atahesabiwa. Yeyote atakayehesabiwa lazima atalipwa. Malipo yako ya aina mbili tu siku ya Kiyama. Mungu akulazimishi kukuwekea free pass, chagua. Inna hadainahu sabila imma shakira, fanya mema upate malipo bora, fanya mabaya uende motoni. Ili sisi tupate pepo lazima tushike Qur'an. Sheikh Othman, mengi ya kusema yapo, lakini tuko nyuma sana na Qur'an. Wallahi, mtoto anaposomeshwa anaenda asubuhi sekula kusoma, ananyoshewa suruali, anaikuwa marashi, anapewa na shilingi 1000 akasome, anakwenda anarudi, anatolewa zile nguo, anaenda chuoni. Mtoto yule uliokipishana naye utasema si yule, utadhani kwamba ile suruali aliyovaa huyu kapigwa na bomu katika vita vya Syria, kwa hiyo hakufa yeye, zimechanika nguo tu, utadhani hivi eh. Na hata aliyejuzwa na ubeba wakati mwingine halina sura yake. Chuoni anakokwenda pale pana kiroba, zimejazwa sura kibao zilizochanika chanika, ndo anatia mikono mle, anatafuta sura yake. Shilingi 1000 kila siku anapewa, anaenda shule. Mwalimu wa madrasa anasema nipe Alhamisi mzazi shilingi 1000, wallahi hapati. Sisi tunahuzunisha kuna kitabu cha Mungu na hatujaijua Ramadhani tukufu. Mengi yatasemwa, lakini Qur'ani ndiyo Ramadhani. Isingekuwa bora Ramadhani na isingekuwa hata isingetajwa kama si Qur'ani. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afwan Sheikh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi tunakushukuru sana Sheikh Anuari, maneno mazito umetupa faida na hata utukufu wa Jibril kwa sababu umeandamana na Qur'an. Kwa hiyo kumbe anayetafuta maisha ya kidunia basi adili na Qur'an, na ya kiakhera pia adili na Qur'an. Lakini kwa kweli umenihuzunisha kwa mfano wa wazi ulioupiga Kweli mtoto atanyoshewa nguo, atavalishwa vizuri sawa anakwenda skuli, lakini ataachwa avae nguo ambazo haziko sawa sawa anakwenda darasani. Hii ni kuonesha ni kweli hatukuitambua thamani ya Qur'ani. Wallahi tunashukuru kwa nasaha kama hizi Sheikh Anuari, tena kwa siku kama ya leo. Wallahi Mwenyezi Mungu akujaze ijaza ya kheri, atujalie tutekeleze, tuisome Qur'an. Nirudie maneno yangu ya kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza akasema, akrimil ulama, waheshimuni, watukuzeni, wakirimuni wanawachuoni, kwa sababu wanawachuoni ni hazina, wamebeba maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laula ulama, ingekuwa si wao wanavyuoni, watu wangeenda hovyo kama wanyama. Leo tumeitambua thamani ya Qur'ani. Kwa hiyo mimi na wewe ni jukumu letu kuwaenzi watu wa dini, mashekhe wa dini. Naam. Sambamba na hilo basi, pia imekuwa kama alivyosema Sheikh Anuari, shekhe huwezi kumtumbua, maanake alichokipata maskini labda 100,000. Kweli ni kweli kabisa, hali za mashekhe zimekuwa sizo, na kwa sababu kutokea msingi hatukuiheshimu Qur'an, lakini ya riti Qur'an tungeijua, basi nafikiri mashekhe ndo wangekuwa mabwana wakubwa kila pahala, kila sehemu. Lakini mimi nasema njia ya kwenda peponi ni rahisi. Ukimkirimu mwanachuoni, mimi nafikiri pia ni sehemu ya toba ya madhambi yako. Kwa sababu kwa mfano, hebu niambie ndugu yangu Muislamu, hapo ulipo, maneno aliyoyatoa Sheikh Anwar, una uwezo kuwapa nasaha familia yako maneno kama haya? Si kila mmoja ana uwezo wa pawa ya kufikisha, lakini una uwezo kupitia social media hii, Mwenyezi Mungu aibariki, ukaweka TV yako ya smart ukaweka pale, familia ikasikia, ukawaita watoto wako, mmeona jamani Qur'an, na wewe ukapata imani. Aya, shekhe kama huyu japo hakuntuma, tunamtizamaje sisi kama Waislamu? Ni lazima sana, ndo maana nikasema wallahi hata sisi ambao tunafanya da'wa siku hizi lazima tuwe na nidhamu kwanza. Mashekhe wetu wakongwe tuwaweke mbele, tuwatangulize sana sana sana, na wakitupa ruhusa tuseme mbele zao tutasema, na tutakuwa tumepata kibali sasa ya kusema hata wakiwa hawapo, kwa sababu watakuwa wametuamini. Lakini kwanza umepata online yako kama hii, usizungumze peke yako. Na hili nilirejee tena leo, Sheikh Anuari ni shekhe tena namba 2 katika kuelekea masiku haya ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani aliotuletea nasaha. Na watu wengine wanahisi online hii na limiti na watu fulani. Kwa fadhila ya shekhe wetu, shekhe mwingine yoyote insha Allah akihitaji kufanya nasaha zake, kuna mashekhe kadhaa, lakini tukaanza kutanguliza mashekhe wetu ambao ndo walezi wetu hawa. Sheikh Anuari ni muda mrefu, binafsi mimi namfahamu sana, na nilishawahi kupata bakhti katika msikiti, yeye mwenyewe anaufahamu, lakini sina haja ya kuutaja kwa sababu ushamilikiwa na watu wengine. Nilipata kutoa khutba mbele yake na akaisherehesha. Tena ilikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah. Na kila siku shekhe ni mpya. Siku hiyo alitoa nasaha zake za Ramadhani na leo katoa zingine, alhamdulillah, faida ya hali ya juu kweli kweli. Nyumbani nilikuwa na CD yako, basi ile CD yako ile, basi kila saa mpaka nilikuwa nikiwakera nyumbani. Sasa nikiwakuta ameweka kitu chengine chochote, kila siku naangalia ile tu, ile ukimzungumzia Bi Mariam. Basi baada ya hapo mpaka akanambia, sasa huchoki kwani hakuna mashehe wengine?
Ndio.
Baadaye nikapata frame nikawa naweka vitu mbalimbali, miongoni mwavyo CD. Basi mtaa ule akapatikana mpenzi wako. Mzee mmoja akawa anapita, basi kila saa naona CD za Sheikh Anuari Jongo zinaisha. Tena yule bwana anaweka oda, kuna CD imezungumzia habari ya Abu Jahal, huyu bwana nampenda. Basi kupitia fadhila zako nikawa nauza kweli kweli CD ile sehemu, kweli kweli nikawa nauza ile sehemu.
Allahumma amin, Allahumma
Sasa baada ya kukutizama na nikaona nilivyouza watu wakawa wanachukua sana, nikasema alhamdulillah. Siku miongoni mwa siku, na Sheikh Anuari ana tawadhu, akasema sayyid almutawadhi'in, alikuwa na maana. Yeye ataona ni jambo dogo, lakini si jambo dogo, ni jambo kubwa.
Lakini wacha nimkumbushe leo Sheikh Anuari. Siku miongoni mwa siku, sikumbuki vizuri tulialikwa kulikuwa kuna jambo gani, lakini naona tuliftari, ilikuwa Temeke.
Iftari vijana maski pale klabu moja.
Aiwa, sasa nilipofika pale shekhe, kwanza nilivyomuona Sheikh Anuari nikasema toba roho yangu. Sasa kasha kuwepo huyu, mimi niseme nini tena? Basi ikabidi njitutumue. Sisi tunaowajua mashekhe bwana, mashekhe tumekutana nao, anakuita anakuambia ukisema vizuri nakuambia, na ukisema vibaya nitakuambia. Lakini ukisema vizuri hakuambii, anaguna tu. Wanadandia dandia tu hawa. Lakini siku hiyo mimi namuadmire, namkubali Sheikh Anuari, na mimi sina undugu naye wa nasabu, bali yeye namfahamu kwa sababu kaanza siku nyingi, na mimi nikajua pengine hanifahamu, lakini alinitia moyo. Wallahi maneno yake la ansaha abada, siyasahau. Na yale aliyatia nguvu katika moyo. Wajua alisemaje? Akasema unakuja kwa moto. Umeona? Unakuja kidunia nyingine kabisa, we hatari kweli kweli. Basi siku hiyo aliniongezea furaha, aliniambia hivyo hivyo.
Kwambia utafika mbali.
Nikasema yani Sheikh Anuari kanisemea mimi. Basi kupitia lile nikasema basi mimi nitakuwa ninaweza.
Uthman, unakumbuka?
Nakumbuka?
Wallahi nakumbuka, nilikwambia shekhe, ilikuwa klabu ya maski, vijana wetu waliandaa iftari pale Temeke wakatualika, ukasema, lakini nilikwambia unakuja haswa unavyostahili kwa watu waje, na utafika mbali sana inshallah.
Umeona? Naam. Umeona? Alhamdulillah.
Na bado kauli hii na kusisitiza, hata kama nitakufa kesho utafika mbali kwa uwezo wa Allah, kwa sababu kuna kitu ambacho unakikusudia katika kheri.
Maneno mazuri sana. Allah. Amin. Asante sana. Asante sana. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Asante sana.
Mwenyezi Mungu akuzidishie ndugu yangu.
Amin inshallah.
Mimi nafarijika sana nikisikia. Mimi sasa mimi nimeanza kuwa tena mpenzi wako wewe. Zamani ulikuwa mpenzi wangu, sasa mimi nimekuwa mpenzi.
Allah.
Nikiona mahala usikupite hivi hivi lazima kusikilize.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Basi hawa ndo walezi sasa. Hawa ndo walezi. Sheikh Anuari, mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Wala wewe hufai kupewa nasaha na mimi. Lakini kumbuka au tambua, nyuma yako Sheikh Anuari umebeba roho za watu wengi sana. Umebeba roho za watu wengi kweli kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujalie kwanza uzungumze sahihi na utende sahihi, kwa sababu watu hawakubali we hata ukosee, wanakuona zaidi ya mtume.
Allahumma salli.
Zaidi ya mtume. Sasa siku hiyo maneno ulioniambia kijana kama mie, ulikuwa hujui kama nakupenda, maskini ya Mungu.
Hapa sawa.
Ya reti ungenikunjia uso, ungenivunja moyo kiasi gani. Umeona, lakini ulitia furaha ya kiasi gani na mimi nikazidi kujiamini.
Sana nilifarijika
Sasa mimi at least hizo aya naziona. Manake kuna ile kibri kwamba na mimi najua kusoma kidogo. Sasa hizo aya naziona, lakini bado nakupenda. Yule ambaye hajui kusoma.
kwa sababu takriban tulikuwa tumeachana miaka 7 toka ile siku ya msikitini ulipotoa darsa pale khutba, tukafanya sherehe pale.
Naam. Ewa. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa baada ya miaka 7 nimekukuta mpya, umefahamu eh? Na lazima uwe mkweli Sheikh Othman.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Nyinyi wa kileo yani muna uwezo mkubwa sana kwenda na wakati.
Allah.
Nikiwa na maana hivi, kuna mambo mawili. Huenda sisi tulitumia nguvu kubwa sana na fikra zetu zilikuwa fulani zitufike mahala fulani, lakini sababu za kimazingira hazikutufikisha.
Naam.
Na kwa sasa pia tunataka tutumie nguvu hizo hizo, wakati nguvu hizo pia zilikuwa zimeshapitwa na wakati.
Naam. Wakati.
Lakini kwa sababu mko ndani ya wakati, mnajua huu ni wakati wa hili, huenda mkafanya kubwa kuliko sisi ambao bado fikra zetu zinatuambia tunataka tufike pale kwa kutumia.
Naam. Allah.
Maana ni hivi, tunataka bado tutumie, labda tutumie gari ya ng'ombe kulima, wakati sasa hivi kuna trekta tena za na vitu kama hivyo, umefahamu eh?
Naam.
Sasa hivi ni vitu ambavyo viwili tofauti. Nyinyi mnaweza mkafikisha mbali dawa, wallahi nakwambia.
Allah, alhamdulillah.
Wakati huo unaosema wewe tulikuwa tunatumia CD.
Alhamdulillah.
Tena CD zimekuja baadaye, ilikuwa kaseti zilikuwa za kutusukuma sukuma na mikanda hivi za kuzungusha zungusha, ndio tunafanya dawa, lazima zikarekodiwe, na mrekodiji alikuwa mmoja Dar es Salaam mzima, mwindi mmoja tu.
Ni kweli. Ni kweli. Allah.
Hizo zote ndio zimetembea, ndio zinakwenda sehemu mbalimbali, mwindi mmoja ndio anaweza kurekodi.
Ilikuwa mmoja tu.
Sasa leo tufikirie mpaka tunapata vijana wengine wakaanza kujua kurekodi na kidogo kidogo, lakini sasa kumekuja hii social media.
Naam.
Sasa hivi darsa tunalozungumza hapa, baada ya muda mfupi utakaa ukiutaka linaweza kufika India, linaweza kufika Amerika.
Naam. Dunia nzima.
Kwa hiyo nyinyi mnaenda kwa wakati ulivyo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kwa hiyo lazima niseme kwamba kutokana na mazingira hayo ndio nasema Mwenyezi Mungu atajalia utafika mbali. Nilikwambia siku ile, kwa sababu ulibadilika ghafla, speech zako, maarifa yako pia.
Asante, asante sana.
Mungu amekushushia maarifa makubwa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Shukran sana.
Ni vibaya kukusifu mbele yako, lakini katika vijana ambao tunaweza kusema ni mu'tamad, wewe upo bila shaka aina yoyote.
Ni kweli. Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mkamilifu siku zote Mwenyezi Mungu, lakini unategemewa na mtu unapofika mahala huna shaka na lolote kwamba anafanya mtu fulani jambo.
Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Kwa sababu katika kufanya kuna moja linakosa, kuna mengi yanapatiwa. Ndivyo walivyokuwa wanawachuoni. Ikiwa na mfano bwana Nasruddin Albani alikuwa na hadithi zaidi ya 300,000 kahifadhi, lakini 6,000 kakosea.
Alhamdulillah.
6,000 nyingi kwa hesabu, sawa?
Naam.
Lakini ukisema hivyo, ukitaka kumhujaji za alizokosea tu huwezi kumpa daraja, utamvua nguo na vile na vile, na si katika heshima za ilmu.
Naam. Naam.
Hivyo hivyo maimamu wetu, Imamu Shafi'i, Imamu Maliki, Imamu Hanbali, Sasa hiyo ndo njia tunazokwenda nazo. Ikiwa umepatia 100 umekosea moja, hujakosea, kwa sababu wewe ni katika watu wenye kufanya juhudi tena ya hali ya juu kidawa.
Alhamdulillah. Shukran. Alhamdulillah.
Nao walikuwa wanafanya juhudi katika namna zao, na dawa ni ngumu shekhe, wewe unafahamu mambo ya dawa. Kuna namna ya kwenda kusema na wafalme, kuna namna ya kusema na watu wa chini, kuna wakati wanakusanyika wote wafalme na watu wa chini, kuna wakati usema matajiri watupu, kuna wakati uko matajiri na maskini. Yote Mungu na anakuone, na unajua hizo haya zipo zimetenguliwa tenguliwa namna gani.
Naam.
Mungu anapomtazama, Mwenyezi Mungu alipomwambia aende Musa, dhahab anta akhuka ila fir'aun faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, nenda wewe na ndugu yako kwa Firauni, huenda kwanza kasemeni naye maneno laini, huenda akakumbuka mimi Mungu nipo au akaogopa. Imam Qatada alilia aliposoma, akasema ina maana kuna ishara Mungu alikuwa tayari kumsamehe mtu ambaye fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Vipi hawezi kumsamehe mtu ambaye anasema subhana rabbiyal a'la? Ukateka yuko tayari kumsamehe mtu ambaye anasema fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu wa juu. Vipi msamaha wake Mungu kwa mtu ambaye anasema subhana rabbiyal a'la, ametakasika Mungu wangu wa juu? Ina maana wewe unasemewa mara 1000 kuliko yule ambaye alikuwa akasema mimi ndo Mungu. Lakini kwa aya hizi Mungu anafundisha kaseme naye laini neno laini, huenda akakumbuka mimi nipo au akaogopa. Dawa zina mafungu mafungu hivyo, kuna aina ya watu kuwaendea na kuwaeleza. Umeona? Kwa hiyo kubwa Mwenyezi Mungu akuwafikishe tu, uendelee na hii kazi, usirudi nyuma Sheikh.
Amin inshallah. Amin inshallah. Amin inshallah. Na mimi nikukaribishe mara zote inshallah.
Inshallah.
Leo ndo tumeanza na isiishie leo, na penye mapungufu utusamehe Shekhe, lakini tunakupenda
Mimi nisamehe zaidi kwa sababu kwanza mialiko ilikuwa mingi na ndo nimpata bahati ya leo, basi mnisamehe sana.
na nina imani ni kweli, ni kweli, ni kweli. Basi inshallah tunashukuru sana Shekhe.
Shukran sana Sheikh.
Alhamdulillah. Nia zetu ziwe kaburi na dhambi zetu ziwe maghfuri.
Alhamdulillah. Amin.
Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Al-Fatiha.
Amin.
Ana bismillahir rahmanir rahim.
Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Wallah.
Amin.
Amin. Sheikh, malizia wewe Sheikh.
Dua
Malizia Sheikh. Leo mimi nataka dua lako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Rabb.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin ya Rabb. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Walhamdulillah.